E bwana, tambo jana zilikuwa nyingi sana kabla ya mechi, lakini leo mnakwenda kupoteza mechi tena. Mnaendeleza uteja kwa Namungo. Unafikiri nini tatizo ambalo bado linawakabili katika mechi hizi?
Kwanza kiuhalisia si kwamba tunaendeleza uteja kwa Namungo. Tumeanza mchezo vizuri, nafikiri overall ukiangalia tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Tuliingia kwenye mchezo vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Lakini sivyo bahati wao wamepata nafasi moja, mpigwa mpira wa kona wametumia. Si kwamba sisi ni wateja kwa Namungo, lakini mchezo wa leo ulikataa sisi kupata ushindi. Tumedominate mpira kwa asilimia kubwa, mwalimu ameanza na mastreka wawili, lakini haikuwa bahati kwetu sisi kupata matokeo leo. Na mimi binafsi sijaona kama tumekuwa na mchezo mbaya, nafikiri hata wadau wa soka watakuwa wameona, lakini tulishindwa kubadilisha nafasi kuwa magoli, ndio sababu ya kupoteza mchezo wa leo. Vingine kama kuna makosa ya kiufundi mwalimu ameona atayafanyia kazi, japo hii haijatupendeza. Tumetoka Chamazi Dar es Salaam tumepoteza dhidi ya Azam. Tumekuja Ruangwa tumepoteza leo dhidi ya Namungo kwa goli moja. Kwenye michezo miwili tuliocheza tumeruhusu goli 4. Kwetu hii sio nzuri kiafya hata kidogo. Tunatoka hapa sasa tunakwenda Tanga kufunga viatu vizuri. Tunawakaribisha KMC tarehe 27 pale CCM Mkwakwani. Tunahitaji kufanya mabadiliko ya kiufundi, lakini pia mwalimu anahitaji kuongeza kitu kuliko hichi ambacho tumekitoa hapa. Nafikiri nyumbani tutakuwa na mchezo mzuri inshallah.
Kama mnagawa utamu yani.
Hapana, hatugawi utamu. Unajua kusema kugawa utamu, hiyo kauli walioitoa sijui walikuwa wanamaanisha nini, lakini mtu aachie wenye nayo. Sisi hatugawi utamu. Tunapoteza mchezo kwenye mazingira ya kimpira, sio? Kwenye mchezo wa leo hakuna individual mistake ya mtu. Ni imetokea. Unajua hapa sasa tunakuja kiufundi zaidi. Unajua mpira wa kutenga kona au foul ni mpira ambao yote anaweza kuupata. Mpinzani ama sisi. Ulipigwa kona mpinzani kapata kafunga. Sisi hatugawi utamu shehe. Imetokea mazingira haya katika kujiandaa kwetu hatujafanikiwa, mpinzani amejiandaa amefanikiwa kupata.
Tui la nazi limekatika tena, semaji.
Of course limekatika tena Ruangwa tu ila nazi. Lakini nazi bado hazijaisha ndugu yangu. Tutakwenda kukuna nyingine Tanga, tutamkaribisha KMC, tutamnywesha na mchele wake ukiwa robo na inshallah tutapata matokeo mazuri.
Kuna namna mnakosea kuzikuna au?
Ngoja tunakosea kuzikuna, labda tumekuwa tumetokea huku, lakini midamu kwetu ni Tanga hatuwezi kukosea kuzikuna.
KMC umetoka kupoteza magoli 3, ndio mechi ambayo inafuata.
Sijaangalia mechi yao.
Wamepoteza magoli 3 vile TRA.
Wamepoteza magoli matatu. Basi tutakutana nao Mkwakwani tujiulize vizuri. Na sisi nafikiri sisi tunahitaji kupata alama tatu sasa hivi kuliko kitu chochote kile. Wanachama, mashabiki zetu wanahitaji hilo kuliko chochote. Kwa hiyo hii iliyotokea hapa ya maumivu ya hapa tunakwenda kuyafuta Mkwakwani kwa kupata alama tatu. Tutajiandaa vizuri, tukirudi nyumbani tutafanya maandalizi yaliyonyooka. Ule KMC tunakwenda kumkwamisha pale na zahama la mpira na alama tatu muhimu tutachukua inshallah.
Labda unawaambiaje mashabiki ambao wanajiandaa katika hiyo mechi wa nyumbani, ambapo hapa leo mmewakosa na hawa wa Namungo wamejaza kidogo uwanja walau nyumbani, unawaambiaje mashabiki?
Kwanza tunaomba radhi kwa kilichotokea. Sisi mashabiki zetu hawapendezwi na hili. Michezo miwili mfululizo tunapoteza, haikuwa mpango wetu. Wamechukizwa na hichi ambacho kimetokea hapa. Si wafuasi wa sisi kupoteza, ni wafuasi wa sisi kupata matokeo mazuri. Tumekosea, tumezidiwa na mpinzani wetu leo. Tunaomba radhi kwa hilo, lakini sisi tunarudi nyumbani Tanga kuja kuwatengenezea furaha tena. Hatuhitaji kuinamisha vichwa chini, hatuhitaji kulia, hatuhitaji kulaumiana. Turudi nyumbani, timu iingie mazoezini tena, tujiandae. Tuna mechi mbili kwenye uwanja wa nyumbani. Tunamkaribisha KMC, tunamkaribisha TRA. Tukitenga karata zetu vizuri, tunashinda michezo yote miwili hiyo. Kwa hiyo hili hapa tulisahau, twende Tanga kwa pamoja tukashinde mchezo.